Za shambani.
Nashukuru.
Nakutafuta ndugu yangu, kuna matatizo. Maana mwanao kashindwa. Nikaona hata ngoja nikufuate mkubwa mwenzangu. Kwa huyu ndio huyu sekeseke ambaye anafanya nakutafutia, twende tukamstiri mwanamke mwenzetu. Ake paka ni yangu kukutafuta wewe kwamba hili swala limekuwa zito. Paka kuhamia kijiji cha pili. Yaani hili swala lina sekeseke kweli kweli ndugu yangu. Kwa hiyo ninachoomba wewe kama ni mwanamke mwenzangu, twende tukamstiri mwanamke mwenzetu.
Mwili uko wapi?
Upo kijiji cha pili.
Ah, twende.
Ah, shukrani ndugu yangu.
USIFIKE msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana, usije, usije. Usiku umenyamaza.
Habari zenu jamani.
Nzuri bwana, shikamoo.
Habari zaidi.
Ah, sawa.
Habari kabisa. Kwema.
Shikamoo.
Marhaba. Kwema.
Kwema kabisa.
Samahani kidogo, nilikuwa na kitu nataka niwaulize. Hivi nyinyi ni wenyeji wa maeneo haya?
Sana.
Haya, yaani kifupi haya majumba yote unayoona hapa. Huu mtaa wote kifupi sisi kama wazaliwa hapa yani.
Aha. Sasa mimi na shida. Shida nilionayo na msiba, nimefiwa na dada yangu. Kwa hiyo huo msiba tumeuhamisha kutoka tulikotoka huko, tumekuja hapa. Tulifikia kwa dada mmoja hapa anaitwa Daila, msimu mnamfahamu?
Ah, tunamfahamu hapo kati nyumba kuna nyumba fulani hapo.
Ehe. Sasa kuwaona kwenu nyinyi kuna faraja kwangu imekuja kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pale changamoto naamini kwamba wanaume imekuwa shida kidogo pale. Unaona, sasa nilikuwa naomba kuwaona nyinyi kama kuna uwezekano, lakini kwa sababu hii ni ombi, naomba mnisaidie ili tushirikiane pale, kwa sababu hapa mimi ni mgeni, simjui mwosha, simjui mchimba kaburi wala sijui nini. Kwa hiyo kwa kuwa nimeona una mwenzangu, nadhani mtanisaidia kwenye hilo,
Labda mimi nikutoe shaka tu, ondoa hofu, tupo pamoja.
au sio? Basi mimi naelekea, kwa sababu nimeambiwa maduka sija kwa mbele hapo.
Ah, hapo hapo tu, hapo ukivuka hapo utayakuta.
Sasa kama una safari zenu mnazokwenda basi zungukeni, lakini naomba baadaye mniunge mkono. Sawa eh?
Basi haina shida.
Haina shida mzee.
Ah, kila la heri jamani.
Pamoja sana bwana.
Haya jamani.
Wala usijali.
Haya, kila la heri.
Eh.
Haya.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati. Lakini kuna jamaa, macho yake ni baridi, anaota majumba kwa damu ya mzazi. Kijiji kinamjua na njaa ya haraka, mikono yake mitupu, mioyo yao inachemka. Anatafuta shauri gizani, anakutana na anayemcheka roho, anamwambia siri chafu.
Hivi vitu mwanangu sio vya kitoto. Sawa? Hii kazi sio ndogo. Alafu inahitaji confidence ya kutosha. Jambo la msingi hapa mnaga kumbwela. Tuvizie, tuzame ndani.
Sawa. Wewe unachukulia wepesi wepesi tu, lakini hili jambo ni zito. Tunaingiaje ndani mwa kuchukua hiyo sanda?
Sakala. Yaani tumegawa masharti kidogo tu, masharti kidogo tu yatushinde sisi na akili zetu.
Laiti kama tungegawa masharti makubwa. Tumegawa masharti kuyapata kipande cha sanda tu. Itushinde. Ah, sio kweli bwana.
Diku, wewe unachukulia kiwepesi. Tambua hapo msiba utuhusu kwa lolote lile. Sio familia sisi. Tunaanzaje? Shida hapo tunaanzaje kuingia ndani?
Sikiliza, huu mpango ni kimaisha. Sawa, hatutakiwi hata kidogo kuacha space. Hata kidogo tuache nafasi haitakiwi. Sisi wenyewe tu serious na hili jambo. Jambo la msingi, hamnaga msiba wa mtu mmoja. Kila msiba ni watu wengi, na ndio maana tunakuwa wote umma hapa.
Sawa, sikukatalii. Msiba watu wote. Lakini wanaoingia ndani mimi ninapojua ni wahusika, familia na mashehe. Sisi tupo upande gani sasa? Tupo kwa mashehe au watu familia?
Hapo hapo dai. Sakala. Hapo hapo. Wanaoingia ndani ni familia na mashehe, na sisi moja hapo ya majirani. Mimi moja hapo jirani, mimi nitaingia. Si familia na mashehe, mimi ni jirani ninaenda.
Safi.
Sawa. Tusubiri matokeo.
Jambo la msingi, yule anayekwenda kule asiwe na papara. Atulie ili afanye kitu ambacho kinaeleweka. Sisi tupate maisha yetu. Hatuna muda mwingine tena kupoteza. Maisha yenyewe mafupi haya. Huku tuishi vibaya, huku tunaona tukaishi vibaya nini?
Tusubiri.
Tumwache aende.
Samahani babangu, samahani sana, najua nimekusumbua.
Kuna nini?
Ila mimi nina wasiwasi mwenzako kuhusu huko ndani.
Kuna nini?
Yaani nataka nikuulize hivi. Yaani mna uhakika kabisa mmethibitisha yule mtu kule ndani amefariki kweli?
Dada, swali gani unauliza? Hivi yule mtu angekuwa amefariki jana, tungesema labda amezimia. Lakini ni muda sasa. Mtu amefariki yule.
Baba, nahisi mimi bado hujanielewa. Yaani ninachomaanisha hapa sitanii. Naongea kabisa kutoka moyoni. Yaani yule binadamu kule ndani amekufa kweli, mmemthibitisha pumzi zimekata?
Sijui nikwambie nini. Hebu ondoa hofu. Kwani kuna kitu gani ambacho wewe umekiona tofauti na hicho?
Sikia nikwambie. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Yaani huko ndani huko nimesikia kabisa kwa masikio yangu maiti inafanya sha, sha, anapiga chafya.
Ah, mwamba wewe sasa. Vipi Diko?
Makayamba, vipi? Kwani msiba ndugu yangu umetokea wapi?
Kwa nini?
Tangu nipate akili yangu na tangu nizaliwe ninavyojua sijawahi kuona msiba kama huu.
Nini tena?
Maiti imeveshwa sanda nyeusi.
Huyu ashaanza mapepe. Huyu ashaanza mapepe. Nilishakwambia mwanzo kwamba bana hii kazi ni kubwa, lazima tufanye sisi wenyewe. Huyu ashaanza mapepe.
Wewe bwana, usimuone kizuka kakando ukajua wewe ndo maiti.
Hapana Makayamba. Yaani ninachokiongea ndo hamini hicho hicho. Wallahi wa billahi, maiti imeveshwa sanda nyeusi.
Nilikwambia mwanangu, hivi vitu tufanye kwa makini mkubwa wa kutosha, ili tufanye kitu ambacho kinaeleweka. Tunapoteza tu muda, tunakaa si wajinga, hatuna akili timamu. Alafu na isitoshe tunapozunguka na mnao watu wanatuchunguza, watu tuangalia, watatujua. Tunapoteza tu muda.
Sikilizeni bwana. Mimi simuelewi mpaka sasa hivi, mimi simuelewi. Unaona? Kama simuelewi mimi mwenyewe naenda niende kuhakikisha kabisa kweli yule maiti na sanda nyeusi au na nyeupe. Mimi nitajua huko huko.
Oya, ifanye kazi mwanangu. Tusipoteze muda mwanangu, huyo kashafeli huyo. Huyo ashaanza kuzingua huyu eti.
Nisubiri. Nisubirini.
Ah, umefeli bana. Ah.
Sasa mtu aliyekufa anakuwaga hivyo?
Dada, labda nikuondoe hofu kitu kimoja. Huyu mtu amekufa. Na kuthibitisha hilo, mimi naomba niende kwa ndani.
Bora hata uende, manake wewe uniamini, nenda.
Hawa watu vipi hao? Usikute mimi ameniletea matatizo hapa nyumbani kwangu.
Noma. Diku yupo sahihi.
Sasa mimi katika ile niongope kweli? Siwezi nikaongopa.
Oh, nyinyi sikilizeni. Unajua nyinyi mnataka kutupotezea muda sasa hivi. Mimi naona kabisa kwamba hii kazi ningeifanya mimi mwenyewe. Hakuna kinachoshindikana pale ukafanya. Yaani wewe umekosa wapi?
Mwakayamba mwanangu, sisi wote tunataka utajiri. Hakuna mtu hapa hataki utajiri. Mimi sio mjinga. Tunazunguka misibani humo kila siku. Nije hapa nije kuambia mambo ya kijinga kama haya. Huo ni ukweli baba, maiti na sanda nyeusi.
Bana sikilizeni. Oh, Diku, sikiliza. Mimi naona kama nyinyi mnataka kuleta utoto. Alafu hapa muda tunavyozidi kwenda hivi, tunaonekana sisi hatuna akili timamu. Huu ni ujinga. Jambo la msingi sikilizeni. Sawa. Mimi acheni niifanye hii kazi.
Sawa baba. Nenda.
Mtamkio dogo bana. Acha mimi niende, acha mimi niende mwenyewe bana.
Kwa hiyo sisi watoto, yani sisi wajinga. Nenda baba.
Shangazi.
Abe mjomba.
Nimekuita hapa. Kuna jambo kidogo bado ni tata. Wanasema tumebadilisha kanzu lakini shehe ni yule yule. Nikisema hivyo na maana mauzauza ya mwili wa mama bado yanaendelea.
Unamaanisha nini mjomba?
Muda si mrefu hapo sasa hivi nimeitwa nayo mwenyeji wetu. Anachodai kwamba amesikia mwili unapiga chafya.
Sasa hicho anachokibeba ni nini sasa?
Wewe unaona kama nini hapa? Hivi vitu lazima mimi nilijua tu nikifanya mwenyewe lazima vikamilike.
Makayamba, sisi tunachotaka sanda nyeupe. Hii sanda nyeusi haitufai. Sisi tumetumwa sanda nyeupe Makayamba.
Diku, wewe unaona kama sanda nyeusi hapa? Una akili timamu kweli wewe?
Wewe umetoka kwenda kuangalia au umetoka kwenda kulipuliza bange mwanangu? Wewe kitambaa cheusi kwa afu unatuletea sisi unaambia cheupe. Una akili timamu wewe?
Baba. Au umeelewa?
Acha ujinga bwana.
Oh, nyinyi sikilizeni. Nyinyi mmedevela, mmefeli. Mimi nimefanya kazi mwenyewe. Acha tuifanye kama kazi sisi wenyewe. Oh, jambo la msingi kitu kimoja. Hapa ni kujichenga, kuondoka, kazi shaisha, mambo mengine baadaye. Yashaisha. Mnasemaje? Tuondokeni. Acheni masiara.
Ndugu yangu, hiki kitambaa ni cheusi.
Tuondokeni, kazi shaisha.
Diku, unamuelewa kabisa huyu?
Lakini sasa kwa sababu mimi unajua yule ni mgeni na hili swala kwake ni geni, basi niliamua tu kumlainisha lainisha kwanza, lakini niamua kwenda mle ndani. Kikweli kabisa nimekwenda ndani, nimekuita mwili wa mama yako unatoka damu puani. Kwa hilo jambo kidogo kweli.
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani. Usifike msibani mwana, usije, usikanyage kwenye machozi ya mama.